Karibu tuendelee kusafiri pamoja tukishuhudia tukio la kihistoria katika taifa letu la Tanzania. Nalo ni tukio la mradi wa kimkakati wa bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere katika maporomoko ya mto Rufiji, eneo la Stiegler's Gorge ndani ya hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere. Mpaka Juni 2021, mradi huu umefikia hatua ya ujenzi wa asilimia 54.3, ikiwa ni dalili ya nyota njema kuanza kuonekana ya umeme wa megawati 2115 ifikapo Juni 14 mwaka 2022. Usiku na mchana, saa 24, siku 7 za wiki, ni mwendo wa kazi. Chini ya usimamizi wa shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na kampuni ya ushauri ya TANROADS TECU, mradi huu wa kimkakati wa bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere ambao utekelezaji wake umeanza tangu mwaka 2018. Je, tafsiri yake ni nini tunaposema umefikia asilimia 54.3?
Asilimia 54.3 inamaanisha kwamba kazi za ujenzi ukilinganisha na mpango kazi uliopo wa kumaliza mradi zimefikia asilimia 54.3. Na hizo kazi za ujenzi kufikia asilimia 54.3 ina maana maeneo yote makuu ambayo ni muhimu katika kuzalisha umeme yamefikia asilimia 54.3. Na hayo maeneo naweza nikakutajia ndugu mtangazaji na wananchi, ni kwanza ni eneo la kukinga maji, hiyo ni ujenzi wa hiyo tuta kuu tunaita main dam, na ujenzi wa saddle dams zile nne ili maji yaweze kukingwa. Pili, ujenzi wa njia ya kuyatoa maji kwenye hili bakuli tunalotengeneza bwawa au ziwa kwenda kwenye mitambo, hiyo inaitwa ni power waterways, nazo zimekamilika kwa kiwango hicho. Tatu ni ujenzi wa kituo sasa cha kuzalisha ule umeme kwenye matabaini kule ambako yatakuwa 9, na ujenzi umefika kiwango hicho. Nne, ujenzi wa miundombinu ya kuunganisha umeme tunaozalisha hapa na umeme wa gridi ya taifa kwenye eneo linalojulikana kama switchyard, nalo limefikia hatua hiyo. Tano, ujenzi wa maeneo mengine ambayo ni nyeti na muhimu kama daraja pia limefikia hatua hizo.
Kwa maana hiyo, kwa pengine tukija kufanya kipindi kingine Novemba, tukija Novemba tutaona picha gani katika eneo hili kwa sasa?
Ukija Novemba na ukaja baada ya tarehe 15 utakuta kwanza tumeanza kujaza maji, kitu ambacho ni kikubwa katika ujenzi wa miradi kama hii ya hydropower. La pili, utaweza kufikia kwenye makazi ya nyumba za kudumu ambako sasa zitakuwa zimekamilika. Tunajenga pia nyumba makazi ya kudumu na ofisi za kudumu kwa ajili ya wafanyakazi takriban 100 ambao watatumika kuendesha mradi huu. Kitu kingine ambacho utakikuta sasa kwa Novemba, utakuta baadhi ya mitambo imeanza kufungwa, unaweza kuiona. Na pia utakuta sasa njia ya maji kutoka kwenye tunapochukulia maji kwenye bwawa mpaka kule kwenye mitambo imeshawekewa sehemu kubwa sana ya lining. Tuna lining aina mbili katika ile njia. Mwanzo kama mita 300 za mwanzo na kidogo tutaweka zege, lining ya zege. Ile kila njia moja ya mwanzo ina upana wa diameter, kipenyo cha mita 11. Itazungushiwa lining ya zege. Lakini baada ya pale tutakwenda kwenye maporomoko. Tunatengeneza maporomoko chini ya ardhi, ndani ya mahandaki yale maporomoko mpaka kufika kwenye mitambo tunafanya lining ya chuma. Utakuta ile lining ya chuma na yenyewe katika hatua za mwisho. Kwa hiyo unaweza ukatembea, ukaenda ukachungulia lile poromoko, ukaona chuma zile, na ukaenda upande wa pili ukaona zilipotokea. Pia ukija mwezi wa 11, kitu ambacho utakikuta ni ile switchyard. Switchyard ile sasa utakuta machuma yote yameshainuka, waya zote zilishawekwa na mitambo ya kuiendesha ile switchyard itakuwa imeshafungwa.
Juhudi hizo pia zinaenda sambamba na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kutimiza ahadi yake kwa vitendo ya kutekeleza miradi yote ya kimkakati.
ikiwa ni pamoja na kuwalipa kwa wakati wa kandarasi wanaotekeleza mradi huu, ambapo ni ubia wa kampuni za Arab Constructor na Elsewedy Electric za nchini Misri. Ni kupitishe kinagaubaga hatua kwa hatua katika maeneo yote ya mradi huu ambayo yapo 8 na ufanyaji kazi wake unaenda sambamba, huku uzalishaji wa maji katika bwawa la Julius Nyerere ukitarajiwa kuanza mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Kwa kuambatanisha na ufafanuzi wa kitaalam kutoka kwa mhandisi David Mukiala, maeneo hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni ujenzi wa tuta kuu main dam la kuzuia maji lenye urefu wa mita 1025 na kimo cha mita 131. Eneo la pili ni ujenzi wa handaki tatu, yaani power waterways za kupeleka maji katika mitambo na zina urefu wa mita 550 kila moja. Eneo la tatu ni ujenzi wa jengo la mitambo, yaani powerhouse lenye urefu wa mita 305, upana ni mita 60 na kimo ni mita 80. Eneo la nne ni ujenzi wa kingo ndogo 4 za kuzuia maji katika maeneo yaliyo chini yanayoweza kutorosha maji kutoka katika bwawa. Na namba 5 ni ujenzi wa daraja la kudumu lenye urefu wa mita 250 na upana wa mita 12 la kuvukia mto Rufiji. Sita ni eneo la kituo cha kupokea na kusafirisha umeme ulioongezwa nguvu kutoka kilovoti 15.7 hadi kilovoti 400 chenye urefu wa mita 400. Na eneo lingine ni ujenzi wa nyumba za makazi, store na ofisi za kudumu kwa ajili ya uendeshaji wa mitambo pindi mradi utakapokamilika, ambapo mpaka sasa nyumba hizo zimeanza kufanyiwa umaliziwaji, yaani finishing. Na mwisho kabisa ni ujenzi wa miundombinu ya barabara za kudumu zenye kiwango cha lami.
Hili ni eneo lingine la mradi kwa maana ya katika zile component zetu. Hii inaitwa kitaalamu inaitwa switchyard. Kiswahili chake naweza nikasema kwamba ni kituo cha kupokea umeme uliozalishwa kutoka kwenye powerhouse. Kwa hiyo umeme ukishazalishwa kule kutoka kwenye mitambo then unaletwa hapa. Sasa hapa ni kituo cha kupokea kabla haujaunganishwa kwenye grid ya taifa. Sasa kituo hiki ni cha muhimu kwa sababu ndo kama switch ya kuupeleka sasa umeme tuliouzalisha tuingize kwenye grid ya taifa na wananchi waupate. Kwa hiyo kituo hiki ni kikubwa sana, kina eneo kubwa, kina eneo la mita 515 kwa mita 115. Kwa hiyo ni viwanja 500, manake ni viwanja vitano vya mpira. Alafu na kwa upana wake mita 100 nao kiwanja kimoja cha mpira manake kwa maana ya upana. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Kazi inayoendelea so far, tulianza na kazi ya kujenga foundations za maeneo ambayo sasa tutachomeka zile towers, kwa maana ya hizo tower ambazo zitabeba umeme, nyaya za umeme. Kwa hiyo kwa eneo kubwa foundation tumeikamilisha. Kwa kazi inayofanyika sasa hivi ni kazi ya kufunga hizi tower kwa baadhi ya maeneo kama unavyoona, lakini pia kuna kuweka zege kwenye nguzo, baadhi ya nguzo bado tunaendelea kuzimalizia. Lakini unaona kuna majengo mawili, ujenzi wa haya majengo mawili nao unaendelea. Majengo haya moja itakuwa ni kama control room au chumba cha ku control system nzima ilipo hapa, lakini pia zingine ni ofisi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa inayofanyika hapa switchyard. Lakini kazi nyingine inayoendelea ni kwamba unaona hapa hizi nguzo ni kama vile kama zipo juu, lakini kule chini tulichimba sana, tuliexcavate, tulichimba sana kwenda chini, alafu tukatengeneza base, msingi mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuchimba na kujenga msingi, sasa kazi inayofanyika nyingine ni kufanya backfilling, kufukia ili eneo lote, na litafukiwa paka level hiyo tunaona hizo nguzo ni nyeupe, zitafukiwa paka huko, alafu baadaye tutakuja kuweka kokoto.
Kama umeshatembelea vituo substation nyingi, but sehemu ya juu huwa inakuwa na kokoto. Kwa hiyo ndo hatua ambazo zinaendelea katika.
Novemba tukija katika eneo hili la Switchyard tutaliona katika muonekano upi?
Kwa sehemu kubwa Novemba switchyard towers zitakuwa nyingi zimeshaanza kupanda na kuna baadhi ya mitambo huenda ikawa imeanza kufungwa. Lakini Novemba kazi kubwa itakayofanyika kama tulivyoshaongea ni kuanza kujaza maji. Itakuwa hatujaanza uzalishaji wa umeme. Kwa switchyard hii tutahitaji zaidi kipindi tutakapoanza uzalishaji wa umeme ambao hiyo tunaitarajia sasa Juni 2022.
Mradi huu wa kimkakati na wa kihistoria unaenda kuwapatia Watanzania umeme wa uhakika na wa bei nafuu utakaosisimua uchumi kwa kurahisisha uwekezaji hasa wa viwanda. Pia unaenda kuonyesha uwezo wa Tanzania kujitegemea katika kujenga miradi mikubwa kwa fedha za ndani, ambapo jumla ya shilingi trilioni 6.5 zitatumika. Lakini mpaka sasa zaidi ya shilingi trilioni 2.5 zimeshatolewa na serikali kwa wakandarasi wa mradi, ambapo ni malipo ya asilimia 100 katika hatua ya asilimia 54.3 ya mradi ulipofikia. Mtazamaji, historia ya mradi huu pia umeambatana na faida lukuki mtambuka mbali na umeme wa megawatt 2115, ambapo kuna faida za wakati huu wa ujenzi na faida baada ya ujenzi, yaani faida tarajiwa. Faida wakati wa ujenzi wa mradi. Watanzania wengi wamejitokeza kushiriki katika kazi za ujenzi wa mradi. Sehemu kubwa ya vifaa vya ujenzi vinatoka katika viwanda vya hapa nchini, ambapo saruji matumizi yake ni tani 850,000, nondo tani 70,000, malighafi ya pozolana tani 250,000, pamoja na kandasi nyingine na huduma ikiwemo ulinzi, usafi na chakula. Kampuni mbalimbali za Kitanzania za ujenzi, ugavi na huduma zimepata kazi katika mradi huu. Ajira ndani ya mradi hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020, Watanzania 6650 ikiwa ni sawa na asilimia 89. Wageni ni 816 sawa na asilimia 11. Faida tarajiwa za mradi ni kuwepo kwa umeme wa uhakika na wa bei nafuu utakaosaidia maendeleo na kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda, kupata umeme wa ziada kiasi cha kuweza kuuza nchi jirani, lakini pia kuwezesha ukuaji wa uchumi wa jumla na mwananchi mmoja mmoja kwa uwekezaji katika sekta mbalimbali. Maji ya bwawa kutumika kwa matumizi ya maji kwa wakazi wa mikoa ya jirani ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Kuongezeka uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji eneo la chini ya mradi, kwani kuna zaidi ya hekta 150,000 zenye ardhi iliyofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kupunguza athari ya mafuriko ya mto Rufiji kwa vijiji na miji iliyo chini ya eneo la mradi. Lakini kukuza utalii, mradi uko kwenye hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere na mradi utawezesha uvuvi wa kitalii. Ikolojia ya mbuga kuboreshwa kutokana na ziwa. Kujenga uwezo wa ndani wa wataalam.
Katika swala la kilimo cha umwagiliaji, nieleze tu kwamba katika moja ya studies ya utafiti zilizofanyika ambazo zinaendana na mahitaji ya kimataifa ya ujenzi wa miradi kama hii, ilikuwa ni tafiti ya swala la mazingira, tunaita environmental and social impact assessment, na pia ikafanyika SEA ambayo ni strategic environmental assessment. Hizi zote zilikuja na mapendekezo kwamba wakati tunajaza maji tuhakikishe mto Rufiji haukaukiwi na maji. Na kitendo cha kutokausha mto Rufiji walikwenda mbali wakasema hakikisheni kiasi fulani cha maji na ambacho ni mita za ujazo 200 kila sekunde iendelee kutembea na mto. Kwa hiyo katika programu yetu ya kujaza maji ile eneo la bwawa, tutahakikisha kila wakati maji yanaendelea kwenye njia yake ya asili kwenda kwenye delta ya Rufiji kiasi cha angalau cubic mita 200. Sasa tutakapokamilisha zoezi la ujenzi na tunaanza kuzalisha umeme, kila mashine moja hapa ikitembea katika uwezo wake wa megawati 235 inaweza kutoa cubic mita za maji kama 250. Kwa hiyo uzalishaji wa umeme kwa mashine moja tu Unatosha kupata maji ambayo yanahitajika kwa ajili ya kutunza uoto wa asili na matumizi yote ya watu wanaotumia maji kuelekea baharini katika delta ya Rufiji. Lakini design ya kwetu inatuambia kwamba kila wakati tutatembeza mashine kati ya 3 na 4 katika matumizi ya kawaida, na tunaweza tukatembeza mashine zote 9 wakati wa matumizi ya dharura au makubwa zaidi. Sasa tuna uhakika kwamba mto huu utakuwa na maji kila wakati kiasi cha cubic mita za kwa sekunde, yani mita za ujazo kwa sekunde angalau 1000. Sasa kama 200 tukawaachia viumbe hai na viumbe vyote vinavyohusika na mto kwa ajili ya kutunza mazingira, unazo cubic mita 800 za ziada. Katika cubic mita 800 za ziada, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona kwamba tuna maji mengi sana yanaweza kutumika kwa kilimo, kwa sababu sidhani kama unaweza ukachukua cubic mita 800 ukazitumia kwa kumwagilia maji tu. Kilimo cha umwagiliaji ni kiasi kidogo. Sasa unaweza ukaona kweli tuna uhakika sasa wa maji kwa mwaka mzima yatakayopita kwenye mto, kwenye maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambayo sasa miundombinu ya maji ya umwagiliaji yanaweza kuyatumia na hivyo kuweza kufanya uendelezaji wa kilimo sasa katika maeneo yale. Na nakumbuka kuna tafiti zilishafanyika kwamba unaweza kulima miwa, mpunga na vitu kama hivyo katika hilo eneo. Katika upande wa pili, wenzetu wa DAWASA walipokuja hapa wakatuambia kwamba matumizi ya maji kwa wakazi wa Dar es Salaam na Pwani kwa sekunde ni takribani mita za ujazo 30. Unaposema mita za ujazo 30, na ninapokueleza kwamba mashine moja ikizalisha umeme inatoa mita za ujazo 250, unaweza ukaona kwamba hata mashine moja ikitembea inatosha kutumia watu wa Dar es Salaam na ikabaki 220 ikaenda kwenye njia za mazingira zinapotakiwa kwa mujibu wa stadi za mazingira. Kwa hiyo ni kwamba chanzo cha maji hiki ambacho kama nilivyosema tutakuwa na wastani wa cubic mita kwa sekandi 1000 kwenye mto, zinatosha kuwa chanzo cha uhakika cha maji ya Dar es Salaam na Pwani, zinatosha kuwa chanzo cha maji ya umwagiliaji kwa hekta 150,000, na zinatosha kuwa chanzo cha kutunza mazingira kwa mwaka mzima katika mto wote wa Rufiji kuelekea baharini.
Tuzungumze swala la ajira kwa vijana ambao katika eneo hili ni asilimia ngapi na pengine imebuild vipi capacity kwenu, lakini kwa kuunganisha na hilo material mengi yanatoka hapa nchini, viwanda vyetu vimefaidika kwa kiasi gani?
Ajira kwa kweli umeongelea mtangazaji hapa kwamba utakwenda Kisaki, utakwenda Mloka. Katika vijiji hivyo viwili ambavyo ndio vijiji vya jirani, tulikubaliana na mkandarasi ameweka vituo vya kutafutia ajira za watu. Kwa hiyo wewe kama unataka kuja kufanya kazi hapa, kuna senta iko Mloka, kuna senta iko Kisaki, unakwenda pale, unawasiliana na ofisi ya serikali za eneo lile la kijiji kile, watakuelekeza pale, wanafanya mchujo wa awali wa wafanyakazi wanaofanya kazi. Kwa hiyo hawa vijana takriban 7,000 ambao tunao hapa kwenye mradi, wote asilimia kubwa wamepitia katika hivyo vituo, na ajira za hapa zinapishana kwa matakwa ya mahitaji. Kuna wakati wanahitajika vijana wa kusaidia kufanya kazi za mikono kidogo, tunaita vibarua. Wale na ndio wengi actually, zaidi ya asilimia 85 ya wafanyakazi wa hapa wako kwenye kada hiyo. Wale wanapatikana na wanachukuliwa sana katika vijiji vya Kisaki na Mloka, kwa maana ya kwamba wilaya ya Morogoro vijijini na wilaya ya Rufiji wamepewa kipaumbele cha kuchukua hao, cha kuleta wafanyakazi wao, yani vijana wao katika hizo wilaya ili waweze kupata ajira hapa, ikiwa ni sehemu kama ya kurudisha shukrani kwa wakazi wa maeneo haya kwa kututunzia mazingira haya ambayo tumeyakuta. Lakini pia katika kada ile nyingine ya wataalamu, nafikiri mkandarasi huwa anatangaza na akishatangaza watu wanaomba katika utaalamu wao ambao unahitajika na wanakuja kutumika katika shughuli hapa za ujenzi. Sasa upande wa pili wa serikali ni kwamba serikali ilipoamua itasimamia yenyewe mradi huu, ilitengeneza timu ya wataalamu kama nilivyosema chini ya taasisi ya TEKU ambayo ni ya serikali pia, Na imechukua wataalamu kutoka katika maeneo mbalimbali kutokana na fani inayohitajika. Tuna wataalamu hapa kutoka TANESCO, tuna wataalamu kutoka TANROADS zenyewe, tuna wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuna wataalamu kutoka katika taasisi ya bonde la maji ya Mto Rufiji na wa jiolojia kutoka katika taasisi ya jioloji. Kwa hiyo tuna wataalamu wa aina mbalimbali na hata kuna wataalamu binafsi wenye uzoefu na kazi hizi serikali imewachukua kwa ajili. Kwa hiyo sasa serikali imetengeneza timu chini ya TECU ambayo ni ya wataalamu wazawa wenye fani mbalimbali zinazohitajika katika kusimamia mradi kama huu pia.
Miongoni mwa faida kubwa ni hiyo ya zaidi ya asilimia 89 ya waajiriwa katika mradi huu kuwa ni wazawa katika kipindi hiki cha mradi na hata baada ya mradi. Je, vijana wa Kitanzania ambao wamenufaika na ajira katika mradi huu wanasemaje?
Kwanza kabisa ni shukuru serikali yangu kwa sababu imeweza kutupa fursa sisi vijana ambao tupo kwenye huu mradi na kupata knowledge na kupata experience zaidi, kwa sababu tunajifunza vitu vipya ambavyo hatukujifunza, afu ni mradi mkubwa sana. Kwanza ni kitu cha kujivunia. Pili, kitu ambacho naweza kusema pia ni kitu ambacho nimekipata mimi kama kijana, kwanza ni ajira, lakini pia kikubwa experience, kwa sababu ni kitu ambacho tunajifunza kulingana na mradi. Mfano kama labda tunafanya ile miradi midogo midogo, lakini huu mradi ni mkubwa, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo una gain ambavyo ulikuwa huvijui kabisa kabisa hata kidogo. Kwa hiyo kupitia huu mradi unakuwa unaviona. Mfano kama ili daraja linavyojengwa, haya yale mapampu ya concrete ya zege yalikuwa hayapo. Kwa hiyo tunaona jinsi yanavyofanya kazi, tunaona jinsi kazi zinavyofanywa katika quality nzuri, standard nzuri.
Huu mradi umetupa manufaa makubwa sana sisi kama vijana wa Kitanzania, maana ajira zimekuwa ngumu sana sasa hizi, lakini pia tunazidi kutoa mapendekezo yetu kwa serikali kwamba kadri miradi hii mikubwa inavyozidi kutokea, basi waendelee kuwapa fursa wa Tanzania, maana tunachukua uzoefu mwingi kutoka kwa hawa wageni kama Wachina. Japo tumekuwa kama ni wasaidizi, bado tunachukua ufundi humu humu ndani. Kwa hiyo tunaweza tukatoka nje tukaja kuwa mafundi wazuri kabisa.
Nashukuru sana, mimi nisaidia fundi. Lakini sasa hivi ninafanya, mimi nashughulika na kusaidia, lakini huwa nikiwa pending na kazi najifundisha sana mambo ya udriver. Gari naielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni manufaa kwangu. Nashukuru sana mpaka kufika hapa na imani najiendeleza zaidi nikitoka hapa na senti ambazo ninazozipata, na imani nitakuwa na lesson, nitakuwa driver mzuri. Kwa mafanikio yangu yamenifanya niwe na tija ya kufanya kazi vizuri. Na weledi wangu wa kufanya kazi, naifurahia kazi, hatugombani na hawa japokuwa lugha gongana, lakini tunaenda hivyo hivyo kawaida yani.
Wengi tunaona kwamba baadhi ni Wachina. Hebu tuambie mnawasiliana vipi?
Mawasiliano ni kazi, lakini si tunakuja kuwazoea sasa, kwa sababu Mchina anapokuuliza kitu anakuuliza kwa kitendo. Kwa mfano anataka nondo, lazima akwambie kitu fulani. Kwa hiyo si tunajua. Kwa mfano sasa hivi mimi najua Kichina baadhi ya maneno, nondo inaitwa ngonji. Kwa hiyo najua sasa, kumbe huyu anataka hiki. Ingawa mimi nitakuwa siwezi kumjibu, lakini kwa mawasiliano ya mimi na wewe, wazungu wanasema high contract. Mawasiliano ya macho hivyo tunaenda hivyo.
Mtazamaji, hii ni njia kuu ya kuelekea katika mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Njia kuu hii ndio unakutana na vijiji viwili ambavyo viko mikoa miwili tofauti. Kama unavyofahamu, mradi huu uko katikati, huko mpakani mwa Morogoro pamoja na Pwani, ambapo ni kijiji cha Mloka mkoani Pwani pamoja na kijiji cha Kisaki mkoani Morogoro. Tutaenda kuangazia. Waswahili tunasema kaa karibu na uwaridi na wewe unukie. Ni kwa kiasi gani sasa uwepo wa mradi huu wa kimkakati umewafaidisha wana vijiji hivi viwili. Tusafiri pamoja ili tuende tukashuhudie huko vijijini.
Mbali na ajira, mradi huu umekuza uchumi wa vijiji jirani ambavyo vinazunguka mradi huu, navyo ni kijiji cha Kisaki chenye wakazi zaidi ya 7,000 kilichopo Morogoro vijijini na kijiji cha Mloka chenye wakazi zaidi ya 4,000 kilichopo Rufiji mkoani Pwani. Ujirani wa vijiji hivi na mradi unatofautiana, ambapo kwa upande wa kijiji cha Kisaki umbali wake mpaka kwenye mradi ni kilomita 75, huko kijiji cha Mloka umbali wake ukiwa ni urefu wa kilomita 100. Faida za vijiji hivi zinazotokana na mradi zinafanana, ikiwemo wanavijiji hasa vijana kupata ajira pamoja na mzunguko wa biashara kuwa mkubwa na uwekezaji wa nyumba za wageni kuongezeka, ambapo kwa mfano katika kijiji cha Kisaki kabla ya mradi kulikuwa na nyumba za kulala wageni 4 pekee, lakini mpaka sasa zipo 19.
Eneo langu limebadilika, yani kumekuwepo, kumechangamka, watu, mkusanyiko wa watu upo mwingi, halafu kisha maendeleo, nyumba mwanzo zilikuwa za miaa, sasa hivi za bati zipo nyingi, na halafu vile vile magesti ya wafanya biashara wao, yani magesti yao yanajaa, unaona. Kwa hiyo vijana wengi huwakuti wanazurura zurura, wote wameshaingia makambini. Kwa hiyo mafanikio ya mradi huu upo. Watu wanakesha nini mpaka asubuhi, yani mji utafikiri vile haujulikani usiku, haujulikani mchana. Yani kunakuwa pilika pilika tu nyingi. Kwa hiyo mji umeongeza, umepiga hatua.
Kwa ukweli mradi umevutia watu wengi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar kuja kwenye kijiji cha Mloka kutafuta kazi, na ujio wao umetufanya sisi wafanyabiashara wa vyakula na vinywaji kufanya biashara. Kwa ukweli tunafanya biashara. Kwa tunashukuru sana kwa mradi huu wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, kwa kweli imetuwezesha sana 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 sana.
Lakini nilivyokuta Kisaki na sasa kwa sasa hivi ni tofauti kabisa. Hata idadi tu ya watu wanaokaa hapa Kisaki tofauti kabisa, yani mara mbili au mara tatu ya wale waliokuwepo miaka miwili iliyopita baada ya mradi kuanza. Kwa hiyo kwa sasa Kisaki imebadilika sana kutokana na uwepo wa mradi na vitu vingine mbalimbali, ikiwepo reli ya Tazara ambayo inakwenda Zambia na Dar es Salaam. Tumepata kituo cha afya kipya kipo pale, tumepata kituo cha polisi kipo pale. Kwa kweli ni kama mji sasa, na urasimishaji wa makazi unafanyika kwa kijiji hiki ambacho sasa unaenda kuwa mji mdogo tena, sio vijiji kama vijiji vingine unavyoviona huko kwenye maeneo mengine katika wilaya ya Morogoro vijijini.
Ingekuwa vizuri zaidi tungepata soko la maziwa, kwa sababu hapa tunauza kwa watu reja moja moja hapo Stigu, lakini ina unafuu kidogo tofauti na mwanzo.
Vipi kwa upande wa mradi kule, hamna tenda ulizopata kwa ajili ya kuwapelekea maziwa?
Nimepata tenda kama ya lita 110.
Hiyo ni kwa kila siku?
Hapana, baada ya siku 4 nayatuma.
Na kwa kufahamu faida ya mradi huu na umuhimu wa wakazi wa maeneo haya kupata habari, kuelimishwa na kutafakarishwa, shirika lako la utangazaji nchini TBC limejenga kituo cha kurushia matangazo ya redio ya TBC Taifa 87.9 pamoja na TBC FM 89.9 Kisaki Morogoro, ili redio zisikike katika eneo la mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere pamoja na wananchi wa maeneo ya Morogoro vijijini na Rufiji. TBC ikiwa na jukumu kubwa la kuhifadhi historia ya eneo hili kabla na baada ya mradi. Management na wafanyakazi wa TBC wametembelea mradi huu na kuahidi kuwa maktaba ya miradi yote ya kimkakati kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho.
Kwanza niseme tu kwamba sisi kama TBC tumefanya kazi kubwa sana ya kufuatilia mradi huu tokea ulivyoanza. Sisi waandishi wetu walikuwa hapa, vijana wetu walikuwa hapa wakifuatilia, na tumefuatilia watu mbalimbali Tanzania ambao waliufahamu mradi, akina Mzee Kasori ambao walikuwa na baba wa taifa, tumewafuatilia mpaka wale waliokuwa kwenye mamlaka ile ya Rubada, ile ya Mto Rufiji, lakini tumefuatilia mpaka unaanza kusainiwa kwa mkataba hadi kazi inaanza na kufikia leo ambapo imefikia asilimia 54.3. Kwa hiyo hilo la kwanza, kwamba kwa sababu tuliona ni mradi muhimu ambao haukufanyika miaka yote tokea kipindi cha baba wa taifa. Lakini la pili, tukaona TBC sisi kwamba huu mradi unapigwa sana vita. Unapigwa sana vita na watu mbalimbali wakiwemo wenye maslahi ya kibeberu wanaopiga vita tu. Tukasema sisi lazima tuunge mkono. Lakini jambo la pili, nikaona sisi wafanyakazi wetu wa TBC wakiwemo management na wengine tuliobahatika kufika hapa leo, ndio tumekuwa tukiunga mkono juhudi hizo, na ni watu ambao tunaamini sana katika kujitegemea, kwamba nchi ijitegemee. Sisi kama TBC ni waumini kabisa wa hiyo falsafa. Sasa baada ya kumaliza shughuli tuliomaliza Kisaki, ambapo mawaziri wetu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Faustin Ndugulile, baada ya kumaliza kuzindua hii redio ambayo umeitaja vizuri sana na hapa inasikika vizuri, tukasema hapana, hatuwezi kurudi tena, hapa ni kipande kidogo tu kimebaki, kimesalia, tufike tuangalie maendeleo ya mradi. Na wafanyakazi wangu management kusema kweli wamefurahi sana kufika hapa. Hii ni kitu cha kihistoria. Mwisho, hakuna kitu muhimu mimi katika mradi huu kama ukweli kwamba kama alivyosema mhandisi Mageni, watu wetu wenyewe, Watanzania wetu wenyewe, alafu fedha zetu wenyewe zinajenga madude makubwa kama haya. Kwa kweli historia haitasahau hili jambo ambalo kusema kweli serikali yetu imelifanya.
Wewe ndio maktaba ya Watanzania kwa upande wa kuweka picha, kuhakikisha tunaweka historia sawa, vizazi vijavyo vije vione hili. Hii unazungumziaje kwa upande wa miradi yote ya kimkakati? Kuna SGR, kuna hii bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, hilo likoje kwa TBC kuhakikisha linatunza historia?
Yaani vumilia hiyo, hilo ni swali muhimu sana. Sisi sio hii bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake, hata SGR tunafuatilia, hata madaraja. Kwa mfano, tuchukulie vitu vidogo tu. Miaka 5 10 ijayo vijana wanaweza wakadhani kwamba ile Ubungo interchange ilijengwa na wakoloni. Lakini sisi tuliamua, tumechukua footage kwa ajili ya maktaba, yani tumechukua makala na picha kuanzia ikiwa ya kawaida kabisa, foleni zikiwepo, hakuna chochote, mpaka mradi ulivyoanza hadi jengo likapasuliwa katikati lile la TANESCO. SGR vile vile tunafuatilia hivyo hivyo. Kwa hiyo miradi yote mikubwa ambayo tunaifanya kwa kujivuna kama Watanzania, miradi ya kujitegemea, sisi TBC tumeifuatilia na tunaweka kumbukumbu katika maktaba kwa ajili ya vizazi vijavyo na vijavyo.
Mtazamaji, hii ni hatua ya asilimia 54.3 ya mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji Julius Nyerere. Safari bado inaendelea na TBC inahakikisha kwamba asilimia 45.7 zilizobaki tunaendelea kuhabarishana hatua kwa hatua, ikifuatiwa na hatua ya kuanza kujaza maji katika bwawa la Julius Nyerere mwezi Novemba mwaka huu mpaka itakapofikia Juni 14, 2022 umeme wa megawati 2115 utakapoanza kuzalishwa. Makala hii imeandaliwa na Vumilia Mwasha na kuletwa kwako nami Florance Mavindi.